Hiyo mfanyibiashara yoyote wa rejareja anayeuza sukari shilingi 7,000 kwa kilo, tutaenda kwenye hatua za kisheria ili atusaidie amenunua wapi bei ya jumla ya kilo 50 shilingi 300,000.
Wafanyabiashara wa sukari mkoani Njombe wameeleza sababu zinazopelekea kuadimika na kupanda kwa bei ya sukari kutoka shilingi 2800 kwa bei ya rejareja mpaka kufikia shilingi 7,000. Wafanyabiashara hao akiwemo Bwana Steven Mbilinyi wameyasema hayo mara baada ya mkuu wa mkoa wa Njombe aliyefika kwa ajili ya kutaka kujua mwenendo wa bei ya sukari. Mkuu wa mkoa wa Njombe Anthony Mtaka akizungumza na wafanyabiashara kwenye maduka amemueleza mkurugenzi wa bodi ya sukari Tanzania Profesa Kenneth Bengesi kuwa wataendelea kudhibiti wafanyabiashara wanaouza sukari zaidi ya bei elekezi ya serikali katika maeneo ya mkoa wa Njombe.
Uzoefu huu wa changamoto ya sukari na yale maelekezo ambayo ametutaka sisi viongozi wa serikali kwenye mamlaka za serikali za mitaa kufuatilia ni maelekezo mazuri sana, na tunafuatilia na hatua tunazichukua. Lakini ukisoma kwenye sheria yako ya bodi ya sukari, mamlaka za serikali za mitaa hazitajwi. Maanake in case of any challenge tutatumia nguvu kubwa sana ya kiserikali kuweza kusimama kwenye muhimili wa kisheria. Kwa hiyo nadhani uzoefu huu tuuchukue ili tunapoenda kwenye mnapofanya maboresho kwenye bodi ya sukari, pale mahala ambapo mngehitaji kutumia nafasi ya serikali kwenye nafasi ya serikali hususan kwenye mamlaka za serikali za mitaa kwenye kufanikisha baadhi ya mambo kama haya ambayo yanatokea kwamba jamani, sukari tunauza shilingi 2800 lakini wenzetu huko chini wamekengeuka. Tunahitaji tuweze kufuatilia tuone kwamba wananchi wanapata sukari kwenye bei elekezi ya serikali kwenye urasimu, kwamba analipia hela yake leo anakuja kupata sukari baada ya wiki 2. Ile hofu umeitatua vizuri wewe mwenyewe na wamekusikia. Kwa nadhani pia moja ya kitu ambacho utaisaidia bodi ni kwenye kuondokana hizi hofu ambazo wafanyabiashara wetu wanakuwa nazo kwamba wakilipa wanapata delivery inakuwa ya haraka sana, kwa sababu mwingine anaenda benki anachukua hela yake, anachukua overdraft anakuletea. Sasa akikaa wiki 2 bila mzigo kuingia, akasikia tu kwamba sasa tumeanza kuwagawia wale wenye mahitaji zaidi, maana yake huko unamweka mtu kwenye riski ya hela zake na dhamana ambazo ameweka benki. Na la tatu ni elimu ya bei elekezi iendelee kutolewa na huu mchanganuo ambao umeutoa, kwa sababu hata sisi tukifanya mahesabu ya kijiji cha mwisho hakuna kijiji ambacho sukari inafika mfuko mmoja shilingi 20,000, kwamba ijustify kwa nini hicho kijiji kiuziwe sukari shilingi 6,000 7,000. Kwa unachokuhakikishia sisi kama viongozi wa serikali ya mkoa wa Njombe tumechukua hatua kwanza kwa kwenda kuongea na wafanyabiashara wetu na kuelimisha, kwa sababu wengine wameogopa hata kuagiza sukari kwamba sukari inagawiwa tu Dar es Salaam, sisi tutalipa hela zetu zitakaa, tutakuja kuitoa sukari baada ya mwezi mmoja, sukari inatolewa tu kwenye mikoa mikubwa. Kwa hiyo tumetoa hiyo hofu na ndio nikamwambia hapana, mimi nitaongea na mkurugenzi mimi mwenyewe. Kama ulivyosema hapa, tunamwambia afisa biashara, nadhani tu within ndani ya nusu saa majina atakuletea wewe mwenyewe kwenye email ya kiofisi, lakini pia kutampa namba kutumia kwenye WhatsApp. Na wao wenzetu hapa Njombe ndio inaongoza kwa kuwa na matajiri. Kwa swala kulipia sasa hatuna shida, watalipa. Na tulikuwa tunaomba tu kwamba hela zinani ile sukari iweze kupatikana kwa wakati. Na kwa kuwa hapa tuko na maafisa biashara wa halmashauri zote sita za mkoa wa Njombe, tulikuwa tunaomba tu ujumbe uende kwa wafanyabiashara wote wanaohusika na uuzaji wa sukari kwenye maeneo yao ya biashara kwenye mkoa kwamba wazingatie bei elekezi, kwa sababu kwenye mchanganuo tuliofanya hatuna sababu ya sukari kuuzwa zaidi ya shilingi 3,200 ndani ya mkoa kwa kilo, kwa sababu na ndani 3,200 ndani ya mkoa maana yake ni kwamba huu ni wilaya ambayo inapakana na mkoa wa Ruvuma ambako ni 3,200. Lakini otherwise mtu wa Makambako, mtu wa Wanging'ombe, mtu wa Makete, Njombe mjini, Njombe vijijini, bado bei itarenji kwenye shilingi 2,870, 2,900, 3,000, 3,100, 3,200. Kwa hiyo mfanyibiashara yoyote wa rejareja anayeuza sukari shilingi 7,000 kwa kilo, tutaenda kwenye hatua za kisheria ili atusaidie amenunua wapi bei ya jumla ya kilo 50 shilingi 300,000. Kwamba sisi hatuna shida na bei yake 7,000 kwa kilo, lakini atuonyeshe mahali ambako amenunua huo mfuko wa kilo 25 kwa shilingi 200,000 au mfuko wa kilo 50 kwa shilingi 300,000, ili kujustify kwamba anauza shilingi 7,000 kwa sababu amenunua mfuko wa jumla kwa bei kubwa. Kwa wafanyabiashara wote ambao wanauza sukari zaidi ya shilingi 3,200 Ni lazima watusaidie kutuonyesha ni kwa kiasi gani wao wamenunua bei ya sukari kwa bei ya jumla tofauti na bei ambayo sasa ipo, kwa sababu bei elekezi ni shilingi 140,000 kwa Dar es Salaam kuileta Njombe, kushusha na kupandisha mfuko wa sukari shilingi 200, lakini bado kwenye gharama za kusafirisha mfuko mmoja ni shilingi 3,500, ambapo ukifanya mahesabu gharama iliyoongezeka ni shilingi 74.
Sawa sawa. 3,500. 74 tu.
Kwa hiyo hatutakuwa na justification ya kwa nini sukari tuuze shilingi 4,000 na kuingia kwenye mambo ya kisiasa kwamba unajua sukari imepanda sana, sasa hizi kilo shilingi 5,000. Ukisema kilo yangu nauza shilingi 5,000, tuonyeshe mara ambako umenunua mfuko wa kilo 50 shilingi 250,000. Lakini kama umenunua shilingi 140,000, maana hata yule ambaye umechukua kwake shilingi 140,000 ukaja kuuza shilingi 5,000, maana hata yule mwenyewe umemuibia.
Kabisa kabisa.
Yeah, na lazima pia wafanyabiashara tujue kwamba bei iliyopanda ni ya sukari. Kushusha mfuko ni shilingi 200, sio shilingi 1,000. Kusafirisha mfuko ni shilingi 3,500, sio shilingi 7,000. Kwa kilichopanda ni sukari, gharama zingine zote kwenye sukari, gharama kusafirisha, gharama kushusha, bado gharama ni zile zile.
Vile vile.
Kwa hiyo hauwezi ukajustify kwamba mimi napeleka sukari shilingi 6,000 kwa kilo kwa sababu imepanda, kuona gharama za kushusha zimepanda na gharama za kusafirisha zimepanda. Kwa mgenzi, sisi kama Njombe tunakushukuru.
Sawa sawa. Kukushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa ushirikiano ambao umeutoa.
Ndio.
Na haya mapendekezo ambayo umeyatoa tutayafanyia kazi.
Ndio.
Hili la mabadiliko ya sheria yetu yatatambua vile vile mamlaka zingine hasa za serikali za mitaa kwa namna ambavyo tutakuwa tunashirikiana katika dharura zinazotokea kama hizi.
Ndio. Ndio.
Lakini suala la ucheleweshaji wa usafirishaji wa mizigo hilo tutalisimamia na tutaendelea kutoa vile vile elimu ya bei elekezi kwa wananchi ili waendelee kuelewa vizuri, kwa sababu watu wengi wanatumia uelewa mdogo wa watu kujaribu kupotosha kwamba gharama ni kubwa sana ya kununua sukari, kitu ambacho sio kweli.
Asante sana.
Kama ambavyo umeona namna tulivyokokotoa hapa, ni bei ambazo ziko kwenye uwezo kabisa, mabadiliko ni madogo sana.
Ndio.
Watu bado wanaweza wakafanya biashara yenye tija kabisa, yenye faida kwao, na wakaendelea kunufaika na bila kuwaumiza wananchi. Kwa hiyo nikushukuru sana kwa muda wako, lakini nikushukuru kwa ushiriki wako kwenye kampeni ya kuhakikisha kwamba Watanzania wanaendelea kupata huduma au wa Njombe kwa gharama ambazo zinahimilika.
Ndio. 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 Ndio.
Na nikutakie kazi njema na afya njema.
Nakushukuru sana kabisa.
Maelekezo tuliyopewa na mkuu wa mkoa ni mazuri. Tofauti ya hapo ni upataji wa sukari. Kama tutapata kwa bei elekezi na huku tukubaliane bei ya kuuza sisi watu wa jumla tuuze kiasi gani, ili iwe bei ya kuuza sisi wafanyabiashara ieleweke ya jumla, alafu pia na warejareja wajue kwetu wanunue kiasi gani ili wauze kiasi gani. Kwa hiyo bei hiyo ikieleweka haitaleta shida. Ninachotegemea madamu sukari tupate kwa wakati, na ndivyo tutakavyohudumia wananchi. Kwa maelekezo aliyotoa, kama utekelezaji utakuwa vile wanavyosema, sukari yenyewe itajishusha, yaani itashuka bila kulazimishwa. Kwa hiyo natarajia kwamba sukari kama itatoka kama wanavyoelezea, kutakuwa kuna shida. Kama kweli watasema watatoa kulingana na maelezo walizoeleza, basi itakuwa vizuri.